Okay, mimi naitwa Eliud Nalungu Nandoha, ACC Kaptembwa. Kuna madam anaitwa Lilian Koskei amepatikana na pombe second generation ambayo haitakikani, na hii area ni Ingopor location. Okay, taarifa yenye tumepata ni kwamba hapa wenye wamehusika hapa ni walimu wako kwa public schools. Bwana anafundishwa Kikonor Primary School, alafu madam anafundisha Kiptenden Primary. Na walimu nitakata waonyeshe mfano mwema kwa wanafunzi, na wakikaidi amri ya serikali kuuza pombe ambayo haihitajiki ni makosa. Na tena wanakuja mahali ambapo pombe hairuhusiwi kuuzwa hapa, hawana license ya kuuza pombe mahali hapa. Nitakata kama wanataka kuuza pombe wauze pombe ambayo ni halali inaruhusiwa na serikali, lakini hii yenye wanajitengenezea hapa inaweza kuwa hatari. Kuna mahali ambapo watu wamekufa, wengine wamekuwa vipofu, na hatuwezi kuruhusu kitu kama hiyo kufanyika hapa. Tutaendelea kupigana na hii pombe, na hiyo ni kazi nzuri yenye Deputy President anafanya, na sisi pia hatutarudi nyuma kupambana nayo. Mtu yeyote asifikiri anaweza kufanya kitu yenye atajificha kabisa. Tuko na watu wa nyumba kumi, lazima tutapambana nao kabisa na tumalize hiyo pombe. Hiyo ni from intelligence gathered. Nilianza nikisema kwamba KRA walipata tip off, alafu wakakuja ndio wakatafuta na machiefs hapa, alafu ndio wakapata hiyo shimo. Na hiyo hata saa zingine pia tunajua hata huko town kuna wenye wanachimba hiyo mashimo chini ya ardhi wakiuza chang'aa na kangara na busa, huwa wanapenda kuchimba chini, hata wengine wanaweka kwa ceiling board ya nyumba. Hiyo sio jambo gani kwetu, lakini hapa sasa huyu ni mwalimu, huwezi kususpect mwalimu afanye kitu kama hii. Sasa ukiingia kwa nyumba yake amekaa hapo, akwambia hakuna kitu hapa, tafuta, huwezi pata, lakini kwa intelligence imepatikana.
Na mahali ingine alikuwa anapeleka iwekwe iwezekana.
Sasa ndiye